Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi chetu cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kinakujia kwa ajili ya kukuelimisha baadhi ya mambo muhimu katika maisha yako, lakini pia kujua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu mbalimbali zinazopatikana katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri hii ni tafsiri ya sehemu ya mwisho katika Qur'ani tukufu, yani juzuu tatu za mwisho ambazo zinaitwa ni tafsiru al-ushr al-akhir. Kabla hatujaendelea, tuziangalie aya ambazo tutakazozitafsiri baada ya kuwa katika vipindi vilivyopita tumetafsiri Suratul Fatiha, na leo inshallah tutaanza kufanya tafsiri katika Suratul Mujadala. Kwa hiyo tusikilize kwanza kisomo na tuziangalie aya zenyewe ambazo tutakazozitafsiri, kisha turudi tuendelee na somo letu insha Allah. Kwa hiyo tumsikilize shekhe akisoma Qur'ani na tuangalie aya zetu ambazo tutakazozisoma, kisha tuendelee. Falyatafaddal mashkuran. Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza aya ambazo zimesomwa na shekhe wetu, kisomo kizuri kabisa adimu kutoka Sudani huko. Ni kisomo kizuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu azinawirishe nyoyo zetu kwa kusikiliza maneno yake. Karibuni sana katika tafsiri hii ya Suratul Mujadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mujadala hii, mwanzo kabisa wa sura Allah anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Aya hii ama aya hizi zimekuja takriban kama ni aya tano zinazoelezea matukio ambayo yametokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zilikuja kutoa tiba au kutoa hukumu ya baadhi ya tukio ambalo lililotokea. Kiukweli tunatakiwa kujifunza, lakini kabla hatujaelezea haya mambo ambayo yanayopatikana katika hii sura, kwanza tujue ni yapi malengo ya sura hii. Yani sura nzima kwa ujumla, Suratul Mujadala ina makusudio ambayo kwa sababu yake imeteremka. Kusudio la kwanza, idhharu ilmi llahi subhanahu wa ta'ala ashamila wa ihatatihi albaligha, ni kudhihirisha na kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ulioenea kila jambo na kila kitu. Na kisha miongoni mwa makusudio ya sura pia Tarbiyatun limuraqabatihi, ni malezi ambayo tunayoyapata ya kumwangalia, ya kuhisi kuangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Muislamu pindi anapoishi katika mambo yake, katika maisha yake ya kila siku, ajue kwamba anaangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote. Yaani kila unachokifanya ujue kwamba Allah Tabaraka wa Taala anakutizama. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa malengo ambayo yametajwa, ndio sababu kubwa ya kuteremka sura hii ya Suratul Mujadila. Lakini pia miongoni mwa malengo na makusudio ni tahdhirun min mukhalafati sharai llahi Subhanahu wa Ta'ala, ni kututahadharisha kutokana na kukhalifu na kupinga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni miongoni mwa makusudio ya sura hii. Lakini tuingie sasa katika tafsiri, tuzitafsiri hizi aya tano ambazo umeziangalia na ukazisoma, na bila shaka kwenye msahafu wako ukiwa unafuatilia kipindi hiki utakuwa umeziona. Hizi aya zimeeleza hukumu nyingi. Miongoni mwa hukumu ambazo zimekuja katika aya hizi ni ahkamu dhihari na wakafaratuhu, ni hukumu za dhihar na kafara yake. Tutajua katika hizi aya dhihari ni nini na kafara yake ni nini. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yameletwa katika hii sura ama hizi aya tano ni kueleza sababu ya dhihar, nini sababu ilisababisha neno hilo au hukumu hiyo kuwepo, hiyo dhihar. Na pia miongoni mwa aya hizi zimeeleza sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusikia. Maana kuna watu wanakanusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasikii, yani Mwenyezi Mungu kusikia kwake yani ndio uwezo wake. Na sisi tunasema tunathibitisha zile sifa ambazo zilizothibiti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na zinavyoendana na uwezo wake na utukufu wake. Lakini pia tutasoma masala ya kifamilia katika hizi aya ambayo masala hayo ni mtu kumwita mke wake kuwa ni mamake. Yaani mtu akamwita mke wake kuwa wewe ni kama mama au wewe ni kama dada. Umeona? Yaani katika watu ambao yeye haruhusiwi kuwaoa, je, hukumu yake ni nini? Mwanaume kumuita mke wake kwamba wewe kwangu mimi ni kama mama au wewe kwangu mimi ni kama dadangu. Haya ni katika mambo ambayo muhimu yamekuja katika hizi aya tano ambazo zimesomwa awali. Lakini pia kuna hukumu nyingine ambayo inayoelezea kuwakataza watu kuvuka mipaka au kuiacha au kuitelekeza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo katuwekea. Je, mtu ambaye anaiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, akaacha ibada mathalan, akaacha kuwatii wazazi wawili, akaacha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo hukumu yake ni nini? Na haya ndio mambo ambayo yametuvaa sana katika jamii zetu. Inshallah tunatarajia kupitia kitabu hiki cha Sheikh Muhammad Al-Ashqari tutaweza kujua alitafsiri vipi hizi aya tano katika Suratul Mujadala. Kwa hiyo karibu mpenzi mtazamaji, ili tuende pamoja katika hivi vipengele ambavyo nimevisema ndani ya aya hizi tano za mwanzo katika Suratul Mujadala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia kauli au maneno ya mwanamke ambaye anayejadiliana na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi zawjiha, katika mambo yanayomhusu mume wake. Bimaana kuna mwanamke ambaye alipatwa na mtihani akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamlalamikia yale matatizo yake. Baada ya kulalamika kuhusiana na yale matatizo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anashusha hii aya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha huyu mama aliyokuwa kuhusu mambo aliyokuwa akikuzungumzia kuhusiana na kesi yake yeye na mume wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watashtaki ila Allah, na mwanamke huyo alikuwa akimshtakia Mwenyezi Mungu kuhusiana na hilo swala ambalo lililompata. Na pia inshallah tutakuja kuliangalia hili jambo ni jambo gani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anayasikia mazungumzo yenu. Kisha akasema alladhina wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anayasikia maneno yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na kisha Mwenyezi Mungu anaona. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ambao wanawafanyia dhihari miongoni mwenu wake zao, Min nisaihim ma hunna ummahatuhum, hao wake zao sio mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, bali mama zao ni wale ambao waliowazaa. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakemea tukio ambalo lililotokea, in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, na hakika si vinginevyo, hakika watu hawa hayo wanayoyasema kuwaita wake zao kwamba ni mama zao ni maneno machafu na mabaya, lakini pia ni uongo, kwa sababu wale wake zao sio mama zao kiuhakika au kiuhalisia. Umeona, haya yote ni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza, kisha akasema wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kutoa msamaha. Hii pia ni sifa katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza sasa yule ambaye atakayethubutu kusema maneno haya, je, hukumu yake anatakiwa afanye nini? Atakuwa amemwacha mke wake au atakuwa amefanya nini? Akasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale ambao wenye kuwafanyia dhihari wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakataka kujirudi. Yani kujirudi ni kusamehe yale ambayo wanayasema na kuyapotezea, kuyafanya kwamba basi yamekwisha na nini. Wakataka kurudi au kutubia katika yale ambayo walioyafanya. Fatahriru raqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hatua ya kwanza miongoni mwa hatua ni kumwacha mtumwa huru. Na baada ya hapa anasema unaacha mtumwa huru min qabli an yatamasa, kabla hawajatenda tendo la ndoa na wale wake zao. Faman lam yastati, na yule ambaye hajaweza, fasuyamu shahraini mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Hukumu ya tatu akasema na mtu ambaye kama hakuweza kufunga miezi miwili ya kufuatana, fa it'amu 60 miskina. Mwenyezi Mungu akatoa tiba nyingine akasema ni mtu kulisha maskini 60. Ndugu zangu katika imani, hizi aya tukizisoma unaweza usielewe zaidi, lakini turudi nyuma sasa kuangalia tukio lenyewe ambalo lilisababisha hizi aya kuteremka. Ameeleza shekhe hapa katika hiki kitabu kupitia hadithi ya Aisha, lakini ukiangalia katika kitabu kinachoitwa At-Tabaqatul Kubra cha Al-Imamu Ibn Sa'di ameeleza kiuwazi kabisa katika mjaladi wa 8 ukurasa wa 378. Kaeleza tukio lenyewe lilivyokuwa. Akasema hivi, akasema hili tukio, yani sababu ya kushuka maneno haya qad samia, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Sababu ya kuteremka hili tukio ni hizi aya, ni tukio ambalo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Khawla binti Thalaba. Huyu Khawla binti Thalaba ni mmoja katika maswahaba wa kike ambao waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Khawla alijaliwa kuolewa na bwana mmoja ambaye anayoitwa Aus ibn Samit. Aus ibn Samit pia ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo huyu Aus ibn Samit waliishi na Khawla kwa muda wa siku nyingi kiasi cha kupata mtoto wakiwa katika maisha yao ya ndoa. Sasa siku moja, najua kama ilivyo kwamba mnapoishi watu wawili magomvi hayawezi kukosekana. Yaani magomvi kupatikana ni kawaida, na jambo la msingi magomvi yale yanayopatikana yanatakiwa yapimwe katika kipimo cha sheria kwamba je, huu ugomvi uliopatikana baina ya mimi na mke wangu au baina ya mke na mume, je, upo katika kipimo gani? Ni katika kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni katika mambo ya kawaida ya imani kwa wivu au mambo ya kimaisha au mambo ya kimahitaji? Ikiwa ni katika kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo mwanaume anatakiwa awe mkali katika hilo, ili sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala izingatiwe na ifatwe, kwa sababu lengo la maisha ya ndoa ni kuitafuta janna, watu waende waishi peponi. Lakini lengo la maisha ya ndoa sio kutengeneza mazingira ya kuingia motoni. Kwa hiyo ndio maana ukaona kwamba maisha ya ndoa ni jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu ameyaita kwamba ni makubaliano mazito, mithaqan ghalidha, yani ni makubaliano na mapatano mazito, ingawa watu wengi sana wanayachukulia ni maisha ya kawaida, na haya ni makosa, watu wanatakiwa hilo walijue. Kwa hiyo kukatokea mzozo kidogo baina ya Aus ibn Samit pamoja na Khawla binti Thalaba. Kisha yule Aus ambaye ni mume akakasirika sana kumkasirikia mke wake. Mwisho akatamka maneno haya, wewe kwangu mimi ni kama vile mgongo wa mama. Haya maneno aliyataja mume akimwambia mke wake Khawla binti Thalaba, akasema anti alayya kadhahari ummi, yani wewe kwangu mimi ni kama vile mgongo wa mama. Subhanallah, ni kauli hiyo ilikuwa ni nzito, na kipindi hicho ilikuwa inajulikana kwamba kauli hiyo inapotoka katika kinywa cha mwanaume basi ni kama vile talaka. Inapotoka katika kinywa cha mwanaume ni kama vile talaka. Faqalat lahu zawjatuhu, yule mwanamke akamwambia mume wake ambaye yani Khawla ndio alisema kumwambia mume wake, wadumuu tanhal, na machozi yakawa yanamchirizika, min ainiha, katika macho ya yule mama, lishiddati ma sami'at minhu, kwa ukubwa wa yale aliyoyasikia kutoka kwa mume wake. Yani yule mama alitamaka, kashangaa, huyu anasema maneno haya kuniambia mimi katika hili ambalo pengine inawezekana hili jambo lilikuwa ni dogo, labda yule mume alikuwa hayuko katika hali nzuri, lakini mwanamke akashangaa kuona mume wake anamwambia kwamba yeye kwake yeye ni kama vile mgongo wa mama yake. Sasa hayo matamko hayo ndiyo yanayoitwa dhihar. Hayo matamko ndiyo yanayoitwa dhihar. Baada ya hapo Mtume sallallahu yule mwanamke moja kwa moja akamwambia yule mume wake, akamwambia, asema lishiddati ma sami'at minhu, wallahi, akamwambia laqad takallamta bikalamin adhimin. Yule mwanamke akamwambia mume wake, mume wangu umetamka maneno mazito, hayo maneno uliyotamka ni maneno mazito, ma adri mablaghuhu, mimi sijui mwisho wake ni nini. Hayo maneno uliyotamka ni mazito na mimi sijui mwisho wake ni nini. Thumma kharaja zawju, kisha yule bwana akatoka akaenda mpaka kwenye kikao na rafiki zake kwa ajili ya kupisha zile purukushani ambazo zimo ndani na yale matukio ambayo yametokea. Baada ya kukaa kikao kidogo, akarudi nyumbani kwake. Alivyorudi nyumbani kwake akawa amejirudi katika yale maneno aliyoyatamka, yani kama vile anambembeleza mke wake, bwana tayari amekwisha, tusameheane, haya yametokea tu, lakini tunaomba yasifikie huko na nini. Akamrai sana yule mwanamke. Faqalat, yule mwanamke akasema, kalla, hilo jambo haliwezi kutokea, mimi siwezi kulisamehe. Walladhi nafsu Khawla biyadihi, ninamwapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi ya Khawla iko mikononi mwake, asema la takhlusanna la atakhallasanna ilayya waqad qulta ma qulta hatta yahkuma Allahu wa rasuluhu fina bihukmihi. Asema mimi hili siwezi kuliacha na siwezi kulisamehe hili ulilolisema kwamba mimi ni kama vile mama yako, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe hukumu baina yangu mimi na baina yako wewe kuhusiana na hili jambo. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu masahaba yalikuwa matukio kama haya yakitokea wanakimbilia moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Khawla kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akakaa naye faragha kwa siri, akamwita Mtume pembeni, akakaa naye kwa siri. Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa kwenye chumba chake, yani siku hiyo ilikuwa ni zamu ya mama Aisha. Aisha alikuwa chumbani, Khawla alikuwa nje na Mtume sallallahu alaihi wasallam wananong'ona maneno kwa siri kidogo kidogo. Yule mwanamke anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema nilikuwa sisikii maneno wanayoyazungumza kabisa, yani najua wanaongea lakini nilikuwa sijui wanaongea nini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaambiwa sasa na yule mwanamke. Mwanamke anasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna Ausa, hakika Ausa, qad araftu, hakika Aus mimi nimemjua, wa abu waladi, na yeye ndiye baba wa watoto wangu, wa ibn ammi, lakini sio hilo, ni mtoto wa ami yangu. Yani huyu Ausi na mama yake na huyu mwanamke ni ndugu. Kwa hiyo Aus alioa kwa baba yake mdogo au baba yake mkubwa. Kwa hiyo mwanamke anasema mimi Ausi pia ni mtoto wa ami yangu huyu. Wa ahabu nnasa ilayya, akawa analia anasema, lakini pia huyu mwanaume mimi ninampenda. Maneno haya anayezungumza Khawla kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, analalamika au wakati analia asema, lakini Ausi ni katika wanaume ambao ninawapenda, yani ni mtu ambaye ni kipenzi changu. Waqad araftu ma yusibuhu, na najua madhaifu yake, Minal lamami, kutokana na makosa madogo madogo anayoyafanya, lakini nayasamehe kwa sababu ninampenda kutoka katika moyo wangu. Haya maneno anayasema Khawla kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema lakini pia ninajua ana mapungufu mengine mengi, kuna vitu vingine hatimizi, lakini mimi navumilia kwa sababu ya upendo wangu ninavyompenda katika moyo wangu. Kisha akasema wa dhufu quwwati, lakini pia ninajua udhaifu wa nguvu zake. Wakati mwingine hana nguvu, ni mdhaifu. Yote haya bimaana anakusudia yule mwanamke kuzungumza kwamba tumevumiliana mengi katika maisha yetu. Asema lakini mwisho wa siku amenifanyia dhihar, amenitamkia maneno haya. Kisha yule mwanamke akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba unipe hukumu kuhusiana na hili jambo, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma araki illa qad haramta alayhi. Asema mimi sioni hukumu yoyote isipokuwa wewe umekuwa ni haramu kwake. Yani ni kama vile kusema Mtume alimwambia kwamba wewe umeachika kwa Aus. Yule mwanamke akashtuka, roho yake ikampasuka, akasema walmar'atu mu'mina, na mwanamke yule ni muumini Muislamu. Asema tuidu kalaman watubayinu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akawa anarudia yale maneno, akamwambia ya Rasulullah, mume wangu nampenda, tumezaa watoto, mume wangu ni mdhaifu, nimemvumilia, lakini mwisho wa siku naomba unipe hukumu ya kisheria kuhusu jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia mimi sioni isipokuwa kwamba umeachika. Hili ndio tukio ambalo lilitokea wakati wa Mtume, likawa ndio sababu ya kuteremka kwa aya hizi. Kisha ndugu yangu katika imani mtazamaji, akasema wa azahati sahabiyatun jalilatun mu'mina as-sabira nafsaha. Kisha yule mwanamke ambaye ni Khawla, yule mwanamke ambaye ni mu'min na mwenye subra na mwenye imani ya sawasawa na mwenye kuthibiti katika matatizo, akaelekea mpaka upande wa Al-Kaaba. Walikuwa Maka, akaenda mpaka upande wa Al-Kaaba. Baada ya kwenda katika upande wa Al-Kaaba akanyanyua mikono. Baada ya kunyanyua mikono akawa analia. Subhanallah, yani hiki kisa, wale watu waliokuwa wakimuona yule mwanamke walikuwa wanabubujikwa na machozi kwa kuona subra aliyokuwa nayo huyu mwanamke katika maisha yake, na hasa maisha yake ya ndoa na huyu mume wake. Akaelekea mpaka upande wa Al-Kaaba, akanyanyua mikono yake, akawa anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe hukumu ya kumsaidia ili asiachane na mume wake. Subhanallah. Kisha yule mwanamke akawa anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni ashku ilaika, hakika mimi ninakushtakia shiddata wajdi, asema shiddata wajdi, shida na masononeko niliyokuwa nayo katika moyo wangu, wama shaqa alayya, na haya ambayo yaliyoniletea shida na dhiki katika maisha yangu kuhusu kuachana mimi na mume wangu. Kisha mwanamke akawa anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anzil ala lisani nabiyika, teremsha juu ya ulimi wa mtume wako, ma yakunu fihi farajun, yale ambayo ndani yake kuna faraja kutokana na matatizo ambayo niliokuwa nayo. Asema yule mwanamke manake kwamba siwezi kuhimili kuishi peke yangu bila mume wangu kipenzi. Subhanallah, angalieni mapenzi ya wacha Mungu jinsi yalivyo. Mwanamke kaudhiwa, mwanamke akaachwa. Baada ya kuachwa akaenda kushtaki yeye aliyeachika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ampe hukumu ya kisheria. Mtume alisema sioni kwamba isipokuwa umeachika. Huyu mwanamke akajua yupo Mwenyezi Mungu ambaye milango yake imefungwa, lazima nimuombe. Akaelekea Al-Kaaba. Na hii ni dalili inatuonyesha kwamba unapotaka kuomba kitu chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu na ni vizuri utengeneze mazingira ya kuomba ile dua. Kisha yule mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu, akaenda kwenye Al-Kaaba, akanyanyua mikono, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema, taqulu sayyidatu Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, wa hiya tasifu lana hala Khawla, akiwa manake Aisha alikuwepo na alikuwa anamwangalia Khawla anavyohangaika na kuhuzunika kutokana na hayo matukio. Asema falaqad bakaitu, Aisha anasema hakika mimi nilitokwa na machozi, nililia. Wabaka man kana min wabaka man kana wabaka man kana minha wa min ahli baitihi, na akalia yule ambaye aliyemuona yule Khawla akihangaika, akisikitika, akisononeka, na jamii ambayo iliyokuwa ikimzunguka wote walilia wakimhurumia kuhusiana na kilio chake kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndoa yake irudi, Ndoa yake iwepo, aishi na mume wake tena. Subhanallah. Wama kadat tufrighu, na baada ya yule mwanamke kwenda kwenye Alkaaba akanyanyua mikono. Baada ya hapo Aisha anasema haikukaa muda mchache tu wa kumaliza ile dua, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisikia kilio chake, akateremsha aya ya faraja kwa mwanamke huyu itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Aya hii iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuteremka hii aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita. Baada ya kumwita akamwambia wahyi umeshuka. Thumma sara anhu, kisha akamweleza kwa siri aya hiyo iliyoshuka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Khawla, ewe Khawla, qad anzala Allahu fik, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwako wewe, wa fi sahibik, na kwa mume wako, Qur'anan, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ambayo itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Qur'ani hiyo Mwenyezi Mungu aliyoiteremsha ni hii ambayo tunaizungumza katika mwanzo wa Suratul Mujadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya inayosema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya mwanamke ambaye aliyekuja akijadiliana na wewe kuhusiana na masala ya mume wake. Watashtaki ila Allah, na kile kilio alichokwenda kushtaki yule mwanamke kwenye Al-Kaaba Mwenyezi Mungu pia amekisikia. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anayasikia mazungumzo yenu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyo mwanamke ambaye mliokuwa mkizungumza naye. Allahu akbar. Hii ndugu zangu katika imani ndio sababu ya kuteremka kwa aya hii. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema subhanallah, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye masikio yake yamepanuka na yameenea kila kitu duniani. Asema Khawla alikuwa akiongea maneno ambayo mimi siyasikii na yeye akiwa katika nyumba yangu wakati akiongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu juu ya mbingu saba, Mwenyezi Mungu aliyoko juu ya mbingu saba kayasikia maneno ambayo alikuwa akiyaongea Khawla. Na hii ndugu zangu katika imani ni kuthibitisha sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusikia, kwani kuna makundi yaliyopotea yanapotosha kwamba Mwenyezi Mungu hana masikio, kwamba Mwenyezi Mungu hasikii, kwamba kusikia kwa Mwenyezi Mungu ni uwezo wake. Tunasema haya ni makosa. Mwenyezi Mungu anasikia, lakini kusikia kwake sio sawa na kusikia kwa wanadamu, bali kusikia kwake kunaambatana na uwezo wake na utukufu wake na cheo chake. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matamko aliyokuwa akizungumza yule mwanamke wakati anamwambia Mtume, alikuwa anasema mimi ni mtu, ni mwanamke, siwezi kwenda kupishana na wanaume kutafuta riziki. Akasema na mimi nina mtoto, in taraktu waladi indahu daa. Asema mimi nikichukua mtoto nikamwacha kwa mwanaume, yule mtoto atapotea, atakosa malezi bora, kwa sababu mwanaume asubuhi anakwenda kutafuta riziki, kufanya fantashi, kuhangaika huku na huku, anaacha mtoto nyumbani. Je, huyo mtoto ataangaliwa na nani? Akionyesha ya kwamba miongoni mwa kupoteza majukumu ya mwanamke na haki ya mtoto ni mama kumtelekeza mtoto wake na kumwachia wafanyakazi wa ndani ndio wamlelee wale watoto. Kisha yule mwanamke akawa anasema wa in dhamamtuhu ma'i, nikimchukua nikakaa naye, jaa, atapata njaa mtoto wangu. Yani sintaweza mimi kutoka niende nikachanganyike na wanaume nimtafutie mtoto wangu riziki. Kwa hiyo akawa analia kwamba ndoa yake idumu ili mume akitoka aende kutafuta riziki na yeye akae alee watoto wake. Na hii ndugu zangu katika imani ndio sheria ya Kiislamu. Yani dini yetu inataka mambo kama haya, kwamba mwanamke aangalie nyumba yake, aangalie familia yake, aangalie watoto wake, aangalie mali za mume wake nyumbani. Kisha mwanaume aamke asubuhi aende kutafuta riziki, awatafutie watoto wake, kwa sababu kila anachokiweka mwanaume katika kinywa cha mke wake na mtoto wake, kwake yeye kinahesabiwa ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo wanaume ndio wawe watafutaji na wanawake wawe ni wenye kutunza nyumba zao na familia zao. Mwanaume akirudi nyumbani apokelewa na mume wake. Mwanaume akirudi nyumbani kutoka kazini anapokelewa na mke wake, mume wangu karibu, pole na kazi na nini, anamwandalia kumwandalia na maisha yanakwenda. Hiki ndicho alichokuwa akikililia Khawla binti Thalaba Mwanamke ambaye ana historia yake itaandikwa kwa wino wa dhahabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu huyu mwanamke kwa kumfanya kwamba atasomwa katika maisha, yani atasoma katika Qur'ani mpaka kiyama kinasimama, kwamba hii aya iliteremka kwa sababu yake. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yoyote mwenye kumfanyia dhihari mke wake akamwambia kwamba wewe kwangu mimi ni kama mama, Mwenyezi Mungu akataja hukumu akasema, alladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wenye kuambia maneno hayo wake zao kwamba wewe kwangu mimi ni kama mama, ili wawarudie wale wanawake, yanatakiwa yakamilike mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fatahariru raqaba, wanatakiwa jambo la kwanza wamwache mtumwa huru. Ikiwa kama una mtumwa nyumbani kwako au na watumwa zaidi ya mmoja, ili kafara, ili iwe ni kafara ya ile dhambi uliyoifanya ya kumwambia mke wako kwamba yeye kwako wewe ni kama mama yako, basi unatakiwa umwache mtumwa huru. Hiyo ni jambo la kwanza. Haya, zama zetu hizi sisi hatuna watumwa, zama za utumwa zimeshatoweka. Tunafanyaje? Mwenyezi Mungu akatoa hukumu nyingine akasema, waman lam yastati, na yule mtu ambaye hajaweza, fasiyamu shahraini, waman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, yule ambaye hawezi kutoa utumwa, hawezi kumwacha mtumwa huru, basi atafunga miezi miwili yenye kufuatana kabla hajamgusa mke wake. Yani haya yote unatakiwa uyafanye kabla hujamgusa. Kumgusa hapa Sheikh anasema ni aljimau, ni kufanya tendo la ndoa. Kisha asema dhalikum tu bado. Kisha mwisho akasema hapa katika hii aya, faman lam yastati, na yule mtu ambaye hajaweza, mtu labda kama hakuweza kufunga miezi miwili, faitaamu 60 miskina, basi atawajibika kuwalisha maskini 60. Unakusanya maskini 60, unawalisha kila maskini unampa pishi moja. Sheikh hapa amesema likulli miskinin, kwa kila maskini na nisfu sa'in, nusu ya pishi moja. Nusu ya pishi moja ni takriban kama kilo 1.5 za mchele, za ngano, za unga, min burrin au tamrin au ruzin, za ngano au za tende au za mchele, mfano wake. Kisha anasema dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, kufanya hivyo ni ili mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watilka hududullah, kisha Mwenyezi Mungu akasema na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri wana adhabu yumizayo. Wote ambao wenye kukanusha sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupinga na yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka kuwa ni sheria, basi watakuwa na adhabu inayoumiza. Ndugu yangu mtazamaji, hizi ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa mtu ambaye mwenye kufanya dhihar. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, hakika wale ambao yuhaduna Allah wa rasula. Kisha mwisho wa hizi aya Mwenyezi Mungu akataja wale ambao wenye kuzivunja sheria za Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake, kubitu, watalaaniwa na kudhalilika kama walivyodhalilika wale watu ambao waliopita kabla yao. Na hii ni makemeo kwetu sisi, tusifanye hivyo ndugu zangu katika imani. Waqad anzalna ayatin bayinat, na tumeteremsha dalili na aya zilizokuwa wazi. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Haya ndugu zangu katika imani ni machache katika tafsiri iliyokuja katika hizi aya 5 ndani ya Suratul Mujadala. Tuwe pamoja tena katika kipindi kinachokuja, usiwe mbali na TV yako. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.